Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji naye mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Kama kawaida, karibu katika ulimwengu wa burudani popote utakaponiona na Teacher, basi ujue kinachozungumzwa ni burudani. Na leo tuna mambo mengi sana ambayo natamani wewe uwe sehemu ya wale mashuhuda ambao tutajadili nao pamoja. Kikubwa ni kuelekea tarehe 25, tunafahamu Harmonize ana jambo lake kubwa kabisa, jambo ambalo yeye anaamini ni la kitaifa. Mimi kwangu sio la kitaifa, ni la Konde Gang na wadau wa muziki, lakini kulingana na watu ambao watakuwepo linaonyesha dhahiri kabisa ni jambo zito na ni la kimkakati kabisa. Hili ndo lilonifanya mimi nije kwa Teacher leo tujadili baadhi ya mambo. Kwanza, mfumo wa wageni watakao kuwepo. Mgeni rasmi kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja kati ya event ambayo nadhani alishawahi kuzungumza Sugu kwamba yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kumtoa rais Ikulu kwa ajili ya kuja kwenye event yake. Je, Harmonize atakuwa ni mtu wa pili au kuna mpango mkakati nyuma ya hii album? Lakini pia ametangaza album ambayo inaitwa Muziki wa Samia MS. Sasa je, muziki wa Samia nini tunachokwenda kukitarajia na kwa nini ameamua kuja na jina hili? Nipo na Teacher hapa, maswali ya majibu yetu yote atatupatia. Teacher, ni aje?
Safi ase.
Kwema kwema.
Kabisa, namshukuru Mungu mzima huu.
Moja kati ya kitu ambacho sina shaka na wala sinaga doubt ni namna ambavyo tunaweza tukaliendea hili. Mimi naomba niende kwenye swali moja kwa moja. MS, muziki wa Samia, tafsiri yako ni nini? Kuna usemi kwamba Disney kama Harmonize sasa ameamua kudeclare moja kwa moja kwamba mimi naingia kwenye siasa.
MS, muziki wa Samia, of course ni moja ya majina ya album mpya ya Harmonize ambayo imeacha maswali mengi sana mtaani. Maswali mengi mtaani yameachwa kwa sababu ya aina ya jina na muziki uliotajwa. Lakini sasa maswali mengi yako katika pande zote mbili. Kuna mapande linalojiuliza, je, jamaa ameamua kuingia kwenye ulingo wa siasa kwa kuimia chama tawala peke yake? Kwa sababu we know karibia robo tatu ya wasanii wakubwa wanasupport chama tawala. Au jamaa kaamua yani mziki wa Samia imekuwa kama title ya album, lakini inamaanisha ni Bongo Flava au mziki wa Tanzania. Kwa hiyo kuna mawili tunaweza kuchambua kwenye sura mbili.
Moja.
Sura ya kwanza kwamba je, muziki wa Samia uko na maana gani ya kwanza? Maana ya kwanza kwamba maybe muziki ulioegemea upande mmoja wa chama tawala peke yake, means CCM. Muziki wa Samia au ni muziki wa Tanzania. Mimi kwangu nadhani kwanza kabisa kwenye title ya ngoma, this man deserve respect.
Ngoma au album?
Album.
Naam.
Design ya title ya album ana deserve respect kwa sababu moja, siku zote msanii lazima uwe mbunifu.
Album. Heshima.
Ubunifu na siku zote tushazoea wasanii wetu wakubwa wakitaka kuachia project zao lazima waanze na nini tunasema, waanze na vijembe vijembe, tunasema kiki za kutosha.
Jembe, kiki na nini.
Lakini huyu jamaa ametupa content ya jina la album ambayo tunabaki kuijaji sisi wenyewe. Sasa ile content ya jina la album ndio itakayofanya mashabiki waweze kustream ile album kwa wingi ili wasikilize kichwa wimbo mle ndani ni upande wa chama tawala Rais Samia anakotokea au muziki wa Samia ikiwa na maana ya muziki wa Tanzania. Ikiwa na kesi kwamba unavyosema muziki wa Samia maybe kampa heshima Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kikanuni na kikatiba na kisheria yeye ndo mkuu wa nchi, hakuna mtu mwingine last say zaidi ya Mungu ukimuondoa Samia kwa nchi ya Tanzania inamaanisha kitu kienda kiprotokali. Mungu yeye, maana yeye ndo kiongozi mkubwa wa kwanza mwenye mamlaka ya kisheria na kikatiba nchini.
Nchini.
Kwa kama ameamua kuititle kwamba muziki wa Samia kwa kutoa heshima kwa kiongozi mkuu wa nchi, ikiwa maana, lakini ndani yake sasa ukawa na muziki akimaanisha kwamba unaposema muziki wa Samia maana yake unamaanisha muziki wa Tanzania. When you speak about Samia it means ukienda sehemu yote ukasema Samia Suluhu Hassan means President of United Republic of
Tanzania.
Kwa utambulisho mwingine mtu anaweza staji let's say Tanzania, but we say I'm from Samia land. Someone can say Samia land, oh, this is Tanzania, because they know Samia is a president of
Tanzania.
That's first. Kwa inaweza katumika muziki wa Samia katumika pia kama utambulisho.
Okay.
Wa Bongo Flava vile.
Kwamba utambulisho wa muziki unaotokea Tanzania au utambulisho wa muziki wa msanii anayetokea Tanzania.
Tanzania.
Tanzania ambao kiongozi wake mkuu ni nani? Rais Samia. So still bado
Pole pole pole. Pole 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 pole.
sorry. Still bado tumebaki kuwa na maswali mengi, na ndio maana unakumbuka interview yangu ya mwisho nilisema na hamu sana kuisikia hiyo albamu mpya tarehe 25 itakuwa kwenye mlengo gani? That's it.
Okay. Sawa. Moja kati ya maelezo ambayo yawezekana wengi tunayakosa ni haya uliyoyasema kwamba vyovyote itakavyokuwa, lakini wengi tunatarajia kwenye utambulisho ama kuutambulisha zaidi muziki wa Tanzania. Kulikuwa na ugumu gani wa kuita Bongo Flava au music from Tanzania?
Hapo sasa tutakuwa tunaenda beyond. Tutakuwa tunaenda beyond kwa sababu yeye ni msanii. Yeye ndo mwenye maamuzi na yeye ilikuwa choice yake. Lakini pia in a business way nadhani kwenye kibiashara imekaa katika mlengo mzuri sana, kwa sababu ameacha question mark kwa robo tatu ya wapenda burudani.
Watawaza.
Kila mtu anaisubiri na uhakika. Yaani si mtu wa upinzani, si mtu wa chama tawala, si msanii wake ambaye anapishana naye kwenye kazi, I mean mtu mshindani wake. Anatamani kusikia mziki wa Samia, what does it mean?
Kuna nini ndani yake?
Kuna nini ndani ya mziki wa Samia? Kwa hiyo ni content ambayo imeacha maswali mengi kwa kila mpenda burudani. Na sio mpenda burudani peke yake, even hata kwa mwananchi wa kawaida ambaye tuna mvutano wa kisiasa, huku chama tawala, huku vyama upinzani.
Okay.
Naye atakuwa na mwisho, kwa sababu as you know, ukija ukitaja giant, top 5 giant of Tanzania music artist, huwezi kumwacha Harmonize.
Maswali hayo. Harmonize na
Kwa hiyo mtu angekuwa ameongea Alikiba, ameongea Harmonize, ameongea Diamond, ameongea Rayvanny, lazima mtu apaparike. Why muziki wa Samia? What does it mean?
Hapo hapo. Kuna wale wengine ambao wanaweza akahisi huyu jamaa sasa ameamua kuwa kuna usemi maarufu sisi wanasema chawa sasa, wa rais ama amekuwa chawa wa chama tawala.
Chama.
Huoni kama inaweza ikamjengea mazingira ya kupoteza baadhi ya mashabiki ambao labda hawafungamani ama hawaamini katika siasa za chama tawala, nikimaanisha CCM?
Swali lako zuri sana and a very technical question. Na hapo sasa hilo nilikuwa nataka ndiye nijibu baadaye kwenye faida na hasara za kuitaja au za kulipa hii jina album.
Sara, Brandi hii.
Lakini faida yake kubwa imekaa kibiashara zaidi, ambayo watu wengi wao hawajafikiria hicho kitu. Lakini kibiashara zaidi ina mnufaiko mkubwa sana kwa msanii mwenyewe, kwa sababu kila mmoja atatamani kuistream asikilize nini kimeimbwa ndani.
Kwa msanii.
But hasara yake kubwa iko sehemu moja. Kama ataenda na upepo wa jina la album ilivyo, atareflect uhalisia wa jina la album ilivyo, kwa mlengo wa kichama, kwa mlengo wa kisiasa, of course.
Tamtafuna.
Yeah. Japo wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Namaanisha ya CCM ni chama ambacho kimeumbwa na kiko na kinaundwa na watu wenye akili nyingi sana, na kinaundwa na watu ambao ni wajinga sana, na kinaundwa pia na watu ambao wajanja sana, na yani wapo ndani ya chama, si unanielewa?
Kwa kila kundi la watu wapo ndani.
Yani kwa hiyo ni chama ambacho kimeundwa na watu wa kila sampuli ambao wanajua wabaya wamo, wazuri wamo, waelevu wamo, wajinga kama mimi wamo. Japo mimi sio mwanachama jamani, ila nilikuwa nazungumzia ni chama ambacho kimeundwa na watu tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo still bado itatengeneza matabaka, kwa sababu wajua kwenye msafara wa kanga nini wa kenge mamba wapo, kwenye msafara wa mamba kenge wapo.
Wapo.
Yes, nitakubadilisha hiyo. Kenge tunaweza kaita vyama pinzani ambao hawaone mamba chama tawala, lakini hawa kenge wako ndani ya chama tawala huko huko, si umeelewa?
Mamba. Kwa kuna mamluki watakuwa kwenye vyombo vyao.
Ambao wako hao hawakosekani kwenye chama chochote dunia nzima wamo. Kama ni mchaguzi wa siasa, sema sipendi kuongelea hicho kitu, lakini iko vizuri sana upande huo.
Yeah.
So wapo ambao wengine atapoteza mashabiki wakiwa ndani humo humo, ambao anaamini wao wangemsupport, watapotea, atapoteza. Achia mbali ile kundi ambalo lenyewe liko wazi kabisa nje ya chama, ambalo linasema lenyewe ni upinzani.
Yeah.
Lakini kuna wengine mle mle ndani ya chama atachokiimba mle, aidha unaweza kuta wamemsifia sana mkuu wao wa nchi kwenye Mpaka mengine yamepitiliza, ndio huo uchawi unaosema, afu wengine hawafikiani naye, unafikiri watamsupport? Lazima watapita huko kama dola makabila. Ndio hivyo. Kwa hiyo kifaida in a positive way, kibiashara atanufaika kwa sababu everyone will be able, atatamani pia, tutakuwa na shauku ya kutaka kujua what is inside MS album.
Muziki wa Samia, yes.
Lakini ukija kwa upande wa pili, negative way, of course, if akienda sasa negative way, side effect itakuja kwa upande huu mmoja, kama ataimba kufuata mlengo,
Mmoja. Wa chama moja kwa moja.
kama ataimba kufuata mlengo wa siasa, pia kama ataimba kufuata mlengo wa jina, maana atareflect uhalisia wa jina la album aliyoita.
Wa chama moja kwa wa siasa, okay. Okay. Kwa kuongezea hapo, Tanzania ni nchi huru na mtu anaruhusiwa pia, raia yeyote anaruhusiwa kuwa mwanachama wa chama chochote kilichosajiliwa. Kwa si kosa na yeye kusapoti chama chake na kusimamia kwenye chama chake, lakini hapo hapo naweza nikaongeza kwamba tumpe nafasi tuone ni kitu gani kilichopo ndani ya hiyo album. Maybe sio siasa moja kwa moja. Chochote cha mwisho kabisa kuhusiana na album ambacho unaweza ungependa kushare na mashabiki wengine.
Myself, mimi ni sina tofauti na wenzangu wapenda mziki mzuri. Nadhani mimi ni mmoja wa watu ambao naisubiri kwa hamu sana hii album. Naisubiri kwa hamu. First of all, unajua reflection ya jina. Jina lake mimi reflect yangu iko kwenye maneno hayo mawili.
Mawili.
Ame reflect uhalisia wa jina au ame represent.
Nchi.
Yani kureflect na kurepresent. Ame represent kama utambuzi wa muziki kutoka kwa Tanzania ambao ni Samia, au ame reflect jina la album kama alivyompatia kwamba Samia Music au Music of Samia, means amemwimbia Samia chama chake.
Land.
So mimi ni mmoja pia wa watu ambao wanaisubiri kwa hamu sana, lakini pia na imani yangu kubwa kwamba sitoangushwa.
Kwa tusubiri.
Sitoangushwa na kile nilichokizoea kutoka kwa Makonde.
Kwa
Nimezoea good melody, good beats, good mashairi,
ubunifu kama unavyosema ambao umeanza kwenye kawapa kwenye
ubunifu as usual, kujitoa, alafu vile maandalizi mazuri. Yeah, the biggest thing ambayo nataka kwenye TV niangalie vizuri, yaani niitolee macho, nichambue A to Z.
Okay.
Niko tayari kulala hata asubuhi. But always kwenye inapokuja sio kwa Makonde tu, kwa msanii yeyote ambaye anafanya kitu chochote.
Ufuatilie yote.
Mimi hata kwa Malio niliangalia mpaka asubuhi. What I want is to hear good music inside. As mfano, nakumbuka wakati juzi, kwa kumalizia hapo hapo, tulikuwa tunaongelea kuhusu album bora.
Naam.
Umeona kuna shabiki mmoja alikuja YouTube akatupa, simuelewa, nilikwambia more than 5, nitajie ziko obvious karibia 7 hits.
Kazipanga. Hit song.
Nitajie album kwa zile album zote zilizoweza shindanishwa. The Kid You Know, Love Sound Different. Album gani ilikuwa na ngoma 7 very hit? Zote zimeenda mtaani.
Jamaa naona kazinyoosha kwenye comment pale.
Totally. Sasa watu kama wale ndio wanatakiwa tuwape nafasi wale pale.
Tunahitaji.
Tuachane na hao machawa. Yule ana content ya huu muziki wetu mzuri.
Okay.
Ukimsikiliza, ukimfuata yule, ukimpelekea mic, ata flow vizuri kuliko hata teacher.
Au sio?
Si umeelewa? Sasa tunataka watu wa aina hiyo.
Ah, ticha moto mwingine.
Of course, lakini si kwamba najua zaidi kuliko wengine. But I share my ideas, what I have on my mind and what I think about the music industry of Tanzania.
Wengine nao.
But I think there is a lot of watu ambao wako na penda good music, wana a lot of ideas, wana a lot of opinions kuhusu good music yetu kuitoa hapa kwenda pale.
Okay.
Si umeelewa?
Na.
So siku zote nadhani umeona kwenye comment yako kuna mtu ambaye amepingana na kile nilichokuwa nimekiongea.
Hapana, hapana.
That's the reality.
Haukuwepo.
Siku zote album haipimwi kwa kutoa chumbani kuipeleka pale. Pima album kwa audience. Ngoma zilizoenda mtaani ndani ya ile album ndio kipimo kikubwa cha album bora ipi. Uweze ukatoa ngoma nyimbo na album 4, yaani nini na ngoma 4 zimeenda mjini, alafu niambie hii ndio album bora. Hilo nitapingana mpaka naingia kaburini.
Okay.
Hivyo tu. Kwa hiyo kiuhalisia nilikuwa namaanisha kwamba natamani kuona ule ubunifu wake na upekee. But nabaki pia kwenye question mark ya pili, sijajua hii ametupa high school alipiga Kiswahili na Kiswahili Kiingereza kidogo, tukaja Made for Us Kiswahili na Kiingereza kidogo. Nakumbuka mara ya mwisho alisema nakuja na English version only album. Unakumbuka ambaye aliita international album ya English version pekee.
Naam. Album.
Sasa Sijui ndo muziki wa Samia, lakini album tayari Sio hiyo tayari, maana tayari ashasema muziki wa Samia.
Sio ile. Ndio maana nasema hifadhi hapo, na swali lingine ambalo nitakuja kukuuliza. Ngoja kwanza teacher anywe maji, na swali lingine linalohusiana na hili hili. So kama unatufuatilia, endelea kukaa karibu na YouTube channel yako kwa sababu hili swali ndo nataka alijibu baadaye kupata mapumziko.
Sawa.